Hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na katika Jumamosi ya leo kama kawaida mtakuwa nami Mahamoud Zubeiry almaarufu Bin Zubeiry, na katika awamu hii ya kwanza nitakuwa na beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Salum Hamisi Swedi. Naam, Salum nani Said Hamisi Swedi Panucci.
Swedi Panucci.
Enzi zake alikuwa akiitwa Panucci, akifananishwa na beki wa zamani wa kimataifa wa Italy Christian Panucci aliyoweka pale Real Madrid na klabu nyingine kama AC Milan, na alikwenda na Chelsea kwa mkopo pia. Na wote walikuwa na sifa zinazoshabihiana. Mabeki wa kulia wanaweza kucheza kushoto pia, wanaweza kuswitch kama central defender na midfielders. Naam, Panucci, karibu katika studio zetu za Azam Sports 2.
Asante sana Binza.
Hii ni mara ya kwanza kwako bila shaka kufika hapa.
Yeah.
Naam, hapa bwana ndo nyumba ya michezo na sisi ni soka.
Ndio.
Kabla ya yote ingekuwa vizuri kidogo kuwakumbusha wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2 wewe ni nani, kwa sababu enzi zako unacheza muda umepita, mwaka 2003.
Muda kweli.
Unapomzungumzia shabiki wa leo mwenye miaka 20, mwenye miaka kati ya 18 na 25 kuendelea, ni mashabiki vijana wadogo ambao ukirudisha nyuma mwaka 2003 walikuwa ni chekechea, ambao pengine hata walikuwa kwa wao wenyewe kwenda wasingeweza kufika viwanja ambavyo wewe ulikuwa unacheza.
Walikuwa bado vijana. Sasa.
Tuanze na historia yako kutuambia wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulikulia wapi, ulipocheza mpaka una staafu. Karibu Said Sued Panucci.
Asante sana. Mimi naitwa Saidi Hamisi Swedi, ni mzaliwa halisi wa Kigoma. Baba na mama ni watu wa Kigoma, kabila moja. Mimi ni Mmanyema. Nilizaliwa miaka 35 iliyopita katika hospitali ya Maweni Kigoma pale. Yeah. Na kwenye mambo ya mpira, mimi nilianza kucheza mpira kiukweli nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo hata nilivyoenda Simba nakumbuka Simba wenyewe walinitoa nikiwa shule bado nasoma, niko kidato cha pili jitegemee. Yeah.
Naam, hebu tupe historia iliyonyoka kidogo hapo, kwa sababu unaingia Simba kuna sehemu ulitoka. Ulianza kucheza mpira wapi kabla ya kwenda Simba? Amini zile timu za ujana, wakati wa ujana wako mdogo kabisa pale ulipokulia Kigoma ulizaliwa, lakini inasemekana umekulia Ilala, na ni zao la Kabakayeka vijana ya Ilala.
Ndio.
Tupe historia iliyonyoka kufika hapo mpaka unaingia Simba, na Simba walikuwa na wapi?
Ni kweli mimi nimesajiliwa na Simba nikitokea kuna timu moja ilikuwa inaitwa Vijana ya Ilala kama ulivyozungumza hapo awali. Ni timu ambayo ilikuwa inacheza daraja la tatu. Kipindi kile tulikuwa tunacheza ligi kwa madaraja. Kuanza la 4, la 3, la pili mpaka unapanda. Na Simba mimi kuniona kwangu, nakumbuka siku hiyo, nakumbuka kabisa, yani siwezi kusahau katika maisha yangu ya siku. Tulienda kucheza mechi ya kirafiki kati ya Simba na Vijana ya Ilala. Sisi tuko daraja la tatu, lakini tuliomba mechi ya kirafiki na Simba, wakatukubalia, tukaenda kucheza uwanja wa Taifa. Nadhani pale ndo ilikuwa nuru ya kuonekana kwangu mimi kutokana na mechi yenyewe jinsi nilivyocheza siku hiyo. Hakuna aliamini kama ningeonyesha uwezo ambao niliuonyesha mpaka Simba akavutiwa kunichukua.
Uwanja wa Uhuru
Uwanja wa sio Uhuru, uwanja wa Taifa wa zamani.
wa Taifa zamani, sawa sawa, ndio sasa hivi uwanja wa Uhuru.
Yes. Yeah.
Wakati huo ukiwa mwanafunzi wa kidato cha pili katika sekondari ya Jitegemee, na Simba kocha wake alikuwa nani ambaye macho yake alikuwa na wewe?
Kocha alikuwa Abdalla Kibadeni na msaidizi wake alikuwa Amri wa Morogoro huyu.
Amri Ibrahim.
Amri Ibrahim. Yes, wao ndo waliniona na nakumbuka kipindi kile mimi nilikuwa nacheza katikati na Simba ilikuwa na wachezaji wengi wazuri kwa katikati ya uwanja, lakini nilicheza vizuri, niliperform ile mechi, nikaletewa tu ujumbe kesho kwamba nahitajika kambini.
Sawa sawa. Wa sehemu ya katikati ya uwanja.
Na wakati ule ndo walikuwa wanaongeza wachezaji watano katika nane bora ile, kulikuwa na mfumo wa ligi ya nane bora mwaka 2000.
Mwaka gani ilikuwa huo? Mwaka 2000.
Yes. Kwa hiyo katika kuongeza wale wachezaji watano wa nane bora katika raundi ya pili, na mimi ndo nilipata nafasi ile.
Ukaingia Na kama unakumbuka pamoja na wewe wengine wanne walikuwa kina nani ambao waliingia kuiongezea nguvu Simba katika ligi ya Muungano?
Sina hakika, lakini namkumbuka sana huyu Job Ayubu, naye tulikuwa naye.
Jobe Ayubu.
Yes.
Okay. Hapana, Jobe Ayubu alitangulia sana Simba Sports Club.
Nilicheza naye pale, nilimkuta pale. Tulijoin pamoja pale, yeye akaondoka baada ya ule msimu.
Aha, alikuwa anarudi sasa kwa sababu.
Kwasa kwasa, yes.
Sawa sawa. Na baada ya kuingia Simba, baadhi ya wachezaji ambao uliwakuta ukiacha huyo ambao uliingia naye wakati akiwa mkongwe katika umri wa utu uzima, Job Ayub Kwasa Kwasa, nani wengine uliwakuta pale?
Niliwakuta wengi, nilimkuta Ben Luoga marehemu, nilimkuta Wycliffe Keto, nilimkuta Patrick Betwel, nilimkuta Suleiman Matola. Niliwakuta wachezaji wengi wazuri.
Athmani Jumapili Chama, Musa Msangi,
Athumani, asante sana. Musa Msange marehemu, yes.
Kureshi Funguo,
Niliwakuta kule Shufungua alikuja. Alikuja mimi nilianza, yeye akaja.
mliingia naye.
Yes.
Sawa sawa. Na michuano yako ya kwanza ikawa ligi ya Muungano, Said Sued, bila shaka
Nilianza kwanza na hii ligi yetu ya Tanzania Bara.
ya Tanzania Bara. Mechi ya kwanza kabisa kucheza Simba, unakumbuka ni mechi ipi?
Naikumbuka niliingizwa kipindi cha pili. Mechi ya kwanza kabisa kucheza ilikuwa na Mto Singida. Nadhani watu wengi wapenzi wa mpira watakuwa wanaikumbuka hiyo timu. Timu moja ilikuwa ina vipaji vingi sana.
Ndio, ndio.
Ndio mechi yangu ya kwanza. Tena niliingizwa kipindi cha pili kama dakika 20 za mwisho kwa sababu nilikuwa naonekana bado ni mdogo. Kwa hiyo akawa anajaribu Singida United hii sasa hivi wanaisi.
Mto Singida ndo baadaye ikawa Singida United. Aha, okay. Yakina hiyo timu ya kina Kipanya Malapo unaisema wewe.
Kocha alikuwa Matthews sikosei.
Suleiman Matthew Luongo sasa hivi mwanasiasa mkubwa sana.
Yeah.
Naam. Mechi na Mto Singida. Sasa Singida United unaingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya nani?
Mimi siwezi kukumbuka, lakini
Miaka mingi imepita.
nakumbuka nilivyoingiza nilienda kuchezeshwa namba 7. Mimi nilikuwa nacheza midfield na midfield wakati huo ipo Kapteni Suleiman Matola. Kuna wataalamu wengi walikuwepo katikati. Kwa hiyo kutokana na mimi huu kwanza umbo na experience yenyewe ya ligi wakaanza kunianzisha pembeni. Kwa hiyo niliingia kuchukua nafasi kama namba 7, lakini ni ambayo unakuwa unasaidia wenzako wa katikati pale.
Ndio, ndio. Naam, uliingia kama midfield wa katikati, mechi ya kwanza unapangwa kama wing midfield, lakini ghafla ukaja kuwa beki maarufu sana katika timu ya Simba.
Yes. Ndio.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukaja kuangukia kwenye nafasi ya shavu la kulia wenyewe mlikuwa mnaita wakati huo?
Nakumbuka unachosema wewe, kwanza tulikuwa na kocha marehemu Sidei Saidi Mzirai, na tulikuwa tunacheza kombe la FA au ni Nyerere wanaita wakati ule, kombe la Nyerere.
Ndio, super coach marehemu. Kombe la Nyerere, kombe la FA wakati huo
Kwa hiyo ikawa tumefikia hatua ya nusu fainali. Mechi ya kwanza tulicheza Arusha, tulifungwa 2-1 na Yanga ya.
na Yanga.
Kwa hiyo mechi ya pili kama marudiano Dar es Salaam. Sasa kutokana na uhaba wa timu yetu wa mabeki, na nadhani kocha mwenyewe aliniangalia fitness.
Kuna vitu vilitokea vikaleta uhaba huo baada ya mechi ya Arusha. Hebu tukumbushe.
Ni mambo mengi yalitokea baada ya mechi. Kama unavyoelewa Simba na Yanga kwa wakati ule zikikutana baada ya mechi, kuna mambo mengi sana yanakuwa yanatokea, kuna shutuma na hapa na pale. Kwa hiyo sasa ule upungufu wa mabeki uliokuwepo pale Simba,
Kulikuwa kuna mkongwe mtu wa Kiwelu.
mtu wa Kiwelu alitoka kidogo, palitokea matatizo, ndio kama ninavyokuambia hapa.
Hayo matatizo.
Siwezi kuya, yes.
Kwa mechi ya kwanza mtu alicheza Arusha, mkafungwa 2-1, yakatokea matatizo, akatoka.
Mechi ya kwanza alicheza mtu Arusha, matatizo yakatokea, akatoka.
Okay, baada ya kutoka kwa kuna uhaba sasa wachezaji.
Kuna uhaba sasa wa wachezaji wa pembeni.
Ndio.
Nadhani mwalimu aliniangalia kutokana na fitness niliyokuwa nayo na jitihada ambazo nilizokuwa naonyesha, akaniamini kunichezesha namba 2, na wakati huo bado Lunyamila alikuwa bado anatamba sana hapa.
Eddie Billy Jonas Lunyamila.
Yes, sasa ukipangwa namba 2 unajua mtu anasema da, kesho naenda kukutana na Eddie Billy Jonas. So sikupata usingizi kwa kweli kutokana na ukubwa wa mechi, na mimi mwenyewe ndo mechi yangu ya kwanza kucheza.
Kila ukifikiria Lunyamila unasema da.
Yes, lakini kilichonipa moyo zaidi, nakumbuka wakati huo katibu alikuwa Kasim, kina Masanja, kina Jackson Josia, huyu alikuwa bwana Fedha, walikuja wakanitia maneno ya moyo, wakanipa ujasiri, unaweza.
Wewe vipi bwana? Mtoto mjini bwana. Bana miguu miwili kama wewe.
Yes. Kweli na mimi nilivyoenda kulala nikaweka mind zangu naweza, mpaka katika mechi nikaenda kuperform. Japokuwa sikucheza dakika zote 90 kutokana na pressure kuwa kubwa, lakini kwa jinsi nilivyocheza ikaonekana kabisa huyu anaweza kuimudu hii nafasi.
Hebu ulikosa usingizi, ilikuwaje sasa naona hii? Uje joto la mechi kadri unavyozidi kuikaribia lenyewe linazidi kuongezeka ama linazidi kupungua? Hebu tuambie ile asubuhi kuelekea kwenye mechi mpaka unaingia uwanjani, hebu tupe kidogo simulizi za siku hiyo ilivyokuwa.
Yaani Mahmoud, nilikwambia kwa sababu hata asubuhi kweli umeamka unajiandaa kwa mechi lakini bado una wasiwasi. Lakini kilichonipa wasiwasi kwa wakati ule mkubwa zaidi nilipofika uwanjani, kwa sababu ndo mara ya kwanza unakutana na crowd kubwa sana.
Crowd ile, umati wa watu umemiminika.
Pale kidogo nikapata tena wasiwasi mwingine, lakini kila nilipokuwa nafanya warm up, unajua unaanza kuzoea taratibu hali ya mchezo mpaka nikaja kukaa sawa kwenye mechi.
Na umeingia uwanjani sasa, yule Lunyamila ambaye ulikuwa unamhofia hofia umekutana naye sasa, na reli ambayo anapita ndo wewe ndo kizingiti pale. Hebu tupe kidogo simulizi mbili tatu, maana najua na nyinyi wa mjini mna maarifa yenu ya kupunguza watu kasi ya mchezo.
Kwa wakati ule kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa shabiki sana wa Edibily Jonas Lunyamila. Kiukweli lazima niweke wazi. Na hata nilipokutana naye kwanza nilikuwa siamini nacheza na Edibily kweli, nilikuwa namsikia.
Au kumgusa kujiridhisha ndo mwenyewe huyu angalau.
Kumgusa uwezi, ila tu unakuwa unamuona ndo yeye halisi. Na alinipa taabu kidogo nikiwa kama mchezaji ambaye ndo nachipukia na yeye ni experience na alikuwa na uwezo mkubwa.
Na alikuwa na uwezo mkubwa vile vile.
Alinisumbua kidogo, lakini naona muda ulivyokuwa unavyozidi kwenda na mimi nikaanza kumzoea, nikawa namsoma.
Kwanza.
Lakini sasa baadaye na mimi kutokana na kama nilivyokuambia ukubwa wa mechi ile, nikaja nikafanyiwa sabu, akaingizwa Sekelo Barnabas, naye akaenda akaitumikia vyema kabisa nafasi.
Mtoto wa Manzese yule akaenda kupiga mikasi tu yule.
Sasa yeah.
Mechi kaishaje?
Mechi tuliwafunga goli moja katika zile dakika 90. Baadaye tukaja penalty penalty, kwa sababu kule walitufunga 2-1, siku tukawafunga goli moja, tukaja kwenye penalty penalty tukawatoa. Na goli nakumbuka alifunga marehemu Beni Luoga.
Marehemu Ben Luoga.
Yes.
Yule Ben Luoga kabla ya kucheza Simba alicheza Yanga marehemu. Alikuwa fundi sana wa mpira.
Cheza Yanga, kacheza Sigara.
Sigara alipotokea ndo alipoibukia.
Yeah. Yeah.
Timu za Dar es Salaam hizi katikati Magomeni, timu yake ilikuwa ile akina anaocheza Shauriji, inaitwaje ile?
Kagera Rangers.
Hii nyingine ya huko kuna Kagera Rangers pale, alafu kuna timu Kagera Rangers ndio ile Amburati, ile Amburati timu gani? Mburahati timu yake.
Mburahati.
Wale walikuwa mastaa wa Mburahati wale.
Lakini nilikuwa namuona sana na timu ya Kagera Rangers ya Manzese.
Kagera Rangers ile kwa timu ya kina Abdul Maneno, Dennis Law. Wale wa Mburahati kwa timu yao inaitwa Mburahati nini? Sasa wenzile pale kinanuka sana pale uwanja gani kwa macheza karata Makurumla pale.
Makurumla. Yes.
Naam, Said Sued Panucci, endelea kutupa story zaidi. Unacheza mechi ya kwanza ya Simba na Yanga, mnashinda kwa penalty baada ya sare ya jumla ya 2-2. Kutoka hapo ukawa mchezaji ambaye unarudi sana kwenye kikosi cha Simba katika mechi dhidi ya Yanga. Unakumbuka mechi ngapi ulicheza dhidi ya Yanga ukiwa na jezi ya Simba?
Kiukweli nimecheza mechi nyingi. Siwezi kuzikumbuka kwa haraka haraka ni ngapi kutokana na hata wakati tunacheza hata rekodi hizi mtu kiukweli ulikuwa
Na ulikuwa katika Simba ambayo ilikuwa inaitesa Yanga.
ni kweli kabisa.
Si ndio nyinyi Simba yenu ilifunga Yanga mpaka zile goli 4, Mwasasu anampiga ngumi Max Lengo. Ukwemo kwenye ile mechi ya vurugu vurugu, Rais mstaafu Mwinyi yuko pale.
Kwenye kombe la Tusker hiyo naizungumzia. Ni kweli kipindi ambacho mimi nacheza Yanga tuliwasumbua sana kiukweli. Hata katika ligi mimi kwa miaka yangu ambayo nimecheza Simba, kila tukutana na Yanga hamna mwaka ambao mimi katika ligi nimeondoka Yanga kanifunga. Mimi nakumbuka nimemfunga Yanga mara nyingi na ushindi kwake kidogo ilikuwa sare.
Lakini pale Ilala pale wanasema katika watoto hawa mzee Kusi hawa, watu wanasema wewe ulikuwa unaipenda sana ile timu ambayo unasema mmefunga funga sana. Wale wenzako wengine ndio walikuwa wanasema wale, lakini sio wewe kwamba kuna mechi sijui Yanga ilifungwa hata kula uligoma.
Hapana, hapo hapana.
Hapo hapana hapo.
Unajua wakati nipo mdogo sisi kwetu ni pale pale mjini, sio?
Ndio.
Kwa hiyo wakati ule Simba ikishinda, nakumbuka ilikuwa inapita watu wanatoka viwanjani, wanapita pale mchaka mchaka mpaka Msimbazi, au Yanga ikishinda vile vile ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa nikajikuta Simba ikishinda mimi katika chinja chinja na mimi najiunga. Yanga ikishinda najiunga. Kwa hiyo kiukweli wale hawakujua mimi ni kwa mpenzi wa timu gani.
Japokuwa wengi wanahisi kwamba mimi nilikuwa mshabiki mzuri tu wa Yanga, lakini mimi nawaambia
Sasa hizi hisia zinatokana na nini?
Ndo kama nilivyokuambia, na kwa wakati ule ambao mimi bado nilikuwa kijana mdogo, Yanga ndo walikuwa kiukweli, Yanga walikuwa wanasifika sana, wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri wakati huo.
Kwa hiyo hata lile chinja kile likipita, sababu pale kwetu ilikuwa lazima chinja kutoka uwanja wa Taifa likipita lipite pale.
Nani kaua? Na wewe umo.
Kwa hiyo na mimi nimo sasa, kutokana na udogo ule unaenda mpaka Jangwani.
Wakasema huyu Kuala Lumpur, huyu Malaysia huyu.
Yes, unaenda mpaka Jangwani, baadaye unarudi. Yeah, ikawa hivyo. Kwa hiyo
Mwisho wa siku waliokuja kunufaika na wewe ni Simba.
ni Simba Sports Club.
Wamekutumia kwa muda mrefu, karibu muongo mzima umekaa Simba kutoka mwaka 2001 mpaka 2000 na ngapi?
Ndio. Kutoka mwaka 2000 mpaka 2008 ni miaka 8 imeenda.
2008. Ni muongo mzima umeitumikia Simba. Said Sued, ulikuwemo kwenye kikosi cha Simba kilichofuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2003. Katika kikosi kile mlifanikiwa kuitoa timu ngumu ya Zamalek ya Misri, mkaweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania si tu kwa kutoa mabingwa kwamba timu ya Misri kuondoa mashindanoni, hususan Zamalek.
Na ndo walikuwa mabingwa watetezi.
Wakati huo Zamalek walikuwa wanaogopewa Afrika nzima. Hebu tukumbushe safari nzima ya kuelekea mechi ya Zamalek ilivyokuwa.
Unazungumzia wakati tunaenda kwao ama kabla hawajaja hapa?
Wakati mnakwenda kucheza na Zamalek, matayarisho yenu tayari mmeshafanikiwa kuingia katika raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuitoa mlitoa ni Botswana Defence Force BDF, sio?
BDF. Yes.
Sasa baada ya kutoka pale mkaenda kwenye matayarisho, mchezo wa kwanza mkaanza nyumbani. Hebu tuambie matayarisho ya mechi ya kwanza yalivyokuwa, baadaye matayarisho ya mechi ya pili. Tunasikia mlikwenda kambini Oman mpaka mnakwenda joto la mechi kwa ujumla mambo yalivyokuwa.
Kiukweli Mahamudu, labda nilielezee hili kwa matayarisho ya mechi ile yalivyokuwa. Na imani kiukweli kila siku labda timu zetu zingekuwa zinaandaliwa vile kwa wakati ule ambao sisi tulikuwepo na mpaka leo, tungefika mbali sana kiukweli.
Tunataka hayo maandalizi yalikuwaje?
Maandalizi kiukweli yalikuwa mazuri. Kwanza
Kempu ilikuwa wapi? Maisha yenu ya kempu yalikuwaje?
yes, kempu kwanza tuliweka Zanzibar huko. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Zanzibar Beach Resort.
Zanzibar Beach Resort mpaka leo inaitwa hivyo.
Yes, pale tuliweka kambi kama ya siku kama ya wiki mbili tatu kabla ya kucheza nao Zamalek. Kiukweli yani facilities zote tulikamilishiwa, na pili jitihada zenyewe za wachezaji kwa sababu walikuwa wanajua wanataka nini, tukishinda hapa tunaenda kwenye hatua gani. Kwa hiyo hayo maandalizi na jitihada za wachezaji, yani maandalizi kiukweli nasema ilikuwa perfect, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia tena, ilikuwa mazuri sana, na jitihada za wachezaji ndio yakatufikisha pale kumtoa Zamalek.
Mechi ya kwanza mkashinda 1-0.
Mechi ya kwanza tulishinda 1 Taifa,
Nani alifunga hilo goli?
alifunga Emmanuel.
Gabriel Batigo. Mkaenda kwenye mechi ya marudiano mkafungwa 1-0.
Tukaenda kwenye mechi ya marudiano tukafungwa 1-0.
Kabla ya kwenda kwenye mechi ya marudiano, kuna sehemu mlikwenda kwa ajili ya matayarisho.
Yes.
Mlikwenda wapi?
Nadhani hilo wazo alitoa, kuna mwalimu alikuja kumsaidia James Agrey, marehemu mwalimu wetu mkuu tulikuwa naye Mkenya, anaitwa Talibu Hilali.
Sianga marehemu.
Yule nadhani aliwashauri viongozi, bwana, kutokana na Zamalek ni Waarabu, kwa hiyo ni nzuri kwenda kuweka kambi sehemu ya Waarabu ili ujue Waarabu wanakuwa na mbinu gani, sababu mbinu za Waarabu huwaga ni moja tu na imani. Kwa hiyo ile kidogo ilitusaidia na tulicheza mechi nyingi sana. Ilifikia wakati hata kwa siku tunacheza mechi mbili, sio? Ili tu kuwazoea Waarabu, sababu Waarabu wana visa vingi katika uwanja, kuja kujirusha, kumdanganya refari, mambo mengi tu. Kwa hiyo tukawa tunavizoea vile vitu mpaka siku ya kuja kukutana nao havikuwa vigeni. Yes, tulijiandaa ndio.
Naam, mkaenda kwenye mechi. Baada ya dakika 90 mnafungwa 1-0. Mkaongezewa dakika bila shaka.
Hazikuongezwa straight kwenye penalty.
Mkaenda straight kwenye mikwaju ya penalty. Na katika mikwaju ya penalty wewe ulipiga penalty ya ngapi?
Mimi nilipiga penalty ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa. Ukaweka ulikosa.
Ya, na bahati mbaya nikakosa. Nilikosa, ilipiga posti. Nilinyong'onyea lakini tukajipa moyo. Hata nakumbuka hata nilivyokosa Juma alinifuata.
Kipa wetu Juma Kaseja akanipa moyo, akaniambia usijali.
Kaseja. Usijali.
Kweli. Nao wakaja, Mungu akasaidia, wakakosa. Kwa hiyo tukawa tunaenda hivyo.
Wakakosa 2
Kakosa mbili, si tulikosa mbili, wao wakakosa tatu.
3. Juma Kaseja katika ubora wake anaokoa penalti ngapi siku hiyo?
Juma Kaseja aliokoa penalti mbili siku hiyo. Penalti.
Golikipa bora kabisa kuwahi kutokea miongoni mwa kipa bora kuwahi kutokea nchini. Na nadhani tangu baada ya Juma Kaseja bado tunamtafuta kipa mwingine bora wa kumuingiza kwenye orodha ya makipa wa kihistoria Tanzania.
Ni kweli.
Bado hajapatikana kwa kweli.
Ni kweli kabisa.
Makipa wa siku hizi ni siku mbili tatu. Labda tumwangalie Aishi Manula safari yake naye itakuwaje. Said Sued Panucci, pamoja na yote bora uliyofanya katika klabu ya Simba, kabla hatujakwenda kwenye historia yako ya timu ya taifa, mwisho wa siku uliondoka Simba katika mazingira ambayo watu wengi hawakuelewa. Ulikuwa unahitajika, umeitoa mkataba mpaka nyumbani sebleni kabisa, na kiongozi mkubwa tu anakufuata, unamkimbia. Inasemekana mpaka maneno mengine walikuwa wanamtamkia ya kumdhalilisha ule kiongozi, utaki mkataba. Ilikuwaje? Nini kilikuchafua nafsi Simba?
Kuna mambo mengi yalitokea, mengi sana. Nisingependa kuyaweka wazi kiukweli, lakini mpaka siku ambayo naamini na sababu Simba nilijiondoa, sikutaka mambo yawe makubwa zaidi. Nadhani hata siku ya kujiondoa nilikuita wewe mwenyewe, siku tukazungumza vizuri na kukueleza ambacho mimi ninacho.
Enzi za Dimba.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinaenda, mimi naona sio. Kwa hiyo nikaona bora niepushane na hilo. Nikaondoka Simba. Kwa bahati nzuri na Azam nao walikuwa wamepanda, nikaenda kujiunga na Azam kwa wakati ule.
Sawa sawa. Baada ya kuondoka Simba umekwenda Azam, umecheza mpira Azam, kutoka Azam kwenda wapi?
Kutoka Azam kidogo kuna sehemu zangu nilienda, nilivyorudi hapa kwetu nikawa nimejiunga na Coastal
Coastal Union.
Union
Tanga.
ya nilikutana na rafiki yangu mmoja Nasoro, akanishawishi, ya Bin Sulumu akanishawishi, bwana bado unaweza kucheza na nini, twende Tanga na nini.
Mislum.
Kweli tukaenda Tanga, nikacheza tu vizuri, japokuwa tukupata mafanikio makubwa, lakini mpaka naondoka Tanga nimeacha Coast iko sehemu salama, ipo katika Premier League.
Kutoka Coast ukaenda timu gani?
Kutoka Coast nikaenda Mwadui.
Kutoka Mwadui.
Mwadui ndo sasa hivi nipo hapa.
Je, umepumzika mpira ama umepumzika kwa muda?
Mimi mpira bado nacheza. Kiukweli mpira nacheza kutokana hata na hii ligi iliyoisha ya daraja la kwanza nilikuwa naichezea, kuna timu moja ya Magomeni, Friends Ranger.
Prince Rangers.
Wale jamaa nao walinihitaji, nikaenda nikajiunga nao, japokuwa tulikosa nafasi kidogo kidogo sana.
Mmekosa kidogo kweli kweli kama mnakaribia kupanda.
Ya tunaamini
Kwa hiyo mko kule na wachezaji zako wa zamani wa Simba kina Haruna Moshi,
Ramadhan Chombo, ya yes.
Ramadhani Chombo, Lidondo, mafundi watupu wa zamani mlijazana huko. Sawa sawa. Sasa Panucci, tunahamia upande wa pili, national team, lakini kabla ya kuja kwenye national team kuna kitu nataka unikumbushe. Kuna kituo kiliwahi kutokea. Kuna wakati mechi moja ya Simba na Yanga ulikwenda kufanya kitu kwenye benchi la Yanga. Ilikuwa ni mechi gani? Kuna kitu ulifanya cha kukumbukwa kidogo. Hebu tukumbushe.
Kitu gani?
Kwenye benchi la Yanga, sijui ilikuwaje kwaje ukaenda kwenye benchi la Yanga, sijui mtopiana mpira, sijui nini, Simba na Yanga moja hivi.
Pale tulikuwa tuna
Wewe na wewe.
umenikumbusha. Pale bwana, unajua ile mechi ile kiukweli kwanza sio kuna mvua kubwa sana.
Ilikuwa Shungu alikuwa.
No.
Mzee alikuwa kocha wa Yanga.
Sasa ile mechi ilikuwa haihitaji ufundi. Kutokana na uwanja wenyewe ulivyokuwa wakati ule, uwanja wetu wa Taifa ulikuwa sio mzuri. Wenyewe walikuwa wanaita tangawizi kwa jinsi ulivyokuwa. Sasa ile winga wake nani? Anaita Chobwa, jina lingine la utani Chobwa nani?
Kudra.
Kudra Omari.
Chogo.
Sasa mimi nilikuwa namchezea kiukweli, nilikuwa namchezea kiundava zaidi. Kwa hiyo nadhani hata kocha akawa anaona labda hata refa labda anastahili kunipa kadi, lakini sipati kadi. Kwa hiyo ikafikia wakati kuna kitu alinisemesha, sitaki kusema. Na mimi sikumjibu kwa nini, ila nilimjibu tu kwa kauli za kawaida.
Ya, nadhani ndio tukio ambalo uliliona.
Ya kimjini mlipeana.
Yes. Sasa nalikumbuka hilo.
Okay. Ndio mambo ya mpira ilikuwa inapendezesha. Ilikuwa bwana namna gani namna gani? Ah, wewe kausha mambo gani?
Na unakumbuka kipindi ile mashabiki wanasogea kabisa
Wanasogea uwanjani huko. Kwa alikuchokoza na ukampa kubwa, tulia. Wewe mwenyewe kwa kocha wetu ndio michongo yako hiyo hiyo. Si ndio? Mwenyezi Mungu amrehemu Mzila, alikuwa ni kocha ambaye alikuwa anaweza kuishi na wachezaji wa aina yoyote. Na tuachane, tuhamie upande wa pili, national team.
Amen.
Historia yako na timu za taifa kama za vijana unaanza kucheza, hebu tupe historia yako na timu za taifa kwa ujumla.
Mimi nilianza na hizi under 20. Nakumbuka mwalimu under 20 alikuwa Ernest Mokake na marehemu Juma Matokeo.
Mokake Nigeria.
Tulikuwa kambini Arusha tunajiandaa na mechi ya Cameroon marudiano, kwa sababu mechi ya kwanza si hatukwenda, tulikuwa katika mashindano na timu yetu ya Simba. Walienda kule mechi ya kwanza walifungwa sikosei goli 4, timu yetu ya vijana 4-1. Kwa hiyo mechi ya marudiano ikawa kwetu hapa, tena ikafanyika Arusha. Sisi wenyewe ndo tukaongezewa sasa. Mimi niliongezewa mimi Machupa, Senguna alikuwepo, kipa huyu alikuwepo Yanga Matunda, ya tulikuwepo pale. Na mpaka siku ya mchezo tunacheza na nakumbuka tuliwafunga Cameroon goli 1, lakini hatukuweza kupita kutokana na wao walikuwa
Waliwapeni mzigo mkubwa kwenye mechi ya kwanza.
kwao. Kwa hiyo pale sasa, kutoka pale yani baada ya mechi ile tu, kesho yake tunarudi Dar es Salaam, timu ya taifa inatangazwa na mimi naye nikiwemo, kocha akiwa Salum Madani akiwa na
Naam. Mwaka gani ilikuwa hiyo?
hiyo ilikuwa mwaka 2002.
2002. Na umedumu timu ya taifa kutoka mwaka 2002 hadi lini mara ya mwisho?
Timu ya taifa yetu mimi mara nyingi naona niko naingia natoka.
Mara ya mwisho kuitwa lini?
Mara mwisho kuitwa hii kipindi ya Maximo
Cha Maximo.
ambao tukajiandaa mpaka tukaenda Brazil, tukaenda kucheza na Senegal.
Brazil mlikwenda Sweden wote wawili.
Ndio.
Ndio, ndio.
Na hiyo ndio nikaja nikatoka, baadaye nikaingia tena. Kwa hiyo yani timu ya taifa sikudumu sana kama ambavyo walivyodumu Meki kwa mfululizo miaka mingi. Mimi nilikuwa naingia natoka, naingia natoka.
Sawa sawa. Na tukitoka kwenye masuala ya national team, nataka nijaribu nipate kitu kutoka kwako, maoni yako. Simba ile ya nyinyi mnacheza na Simba unayoiona sasa hivi inacheza hii ya 4G, kiingia mtu anakula nne, amekula nne Mjibuti, kenda kapigwa kimoko kwake, ametoka. Simba anakwenda raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika ambako anakutana na timu ya Al Masry. Kocha wake ni Hossam Hassan. Wewe ni mtu wa mpira, unamkumbuka bwana Upara yule? Mmecheza naye yule Hossam akiwa Zamalek.
Sasa tulicheza naye akiwa Zambia.
Kwanza tuambie unavyoiona Simba hii ya sasa hivi ukilinganisha na Simba ile ya wakati wenu nyinyi mnacheza, Simba ambayo ilikuwa ina wachezaji kama kina Salum Said Kusi, kina Ramadhan Waso, katikati unamkuta Amri Said Stam, Boniface Pawasa, pale mbele unamkuta Suleiman Matola, unamkuta Christopher Alex Masawe, unamkuta Primus Kasozo alikuwepo, unamkuta Emmanuel Gabriel, unamkuta Ulimboka Mwakingwe, unamkuta Garincha Steven Mapunda, unamkuta Asman Machupa pia alikuwepo kabla ya kuondoka, mkongwe Madaraka Sulemani, mlikuwa na Yusuf Macho Muso ambaye alicheza akaja kumalizia mpira wake.
Namkuta Garincha.
Yaani nazungumzia timu, wachezaji wote walikuwepo kwenye Simba ya mwaka 2003 mpaka 2005 ndo Simba ambayo ilifanya vizuri zaidi, na hii ya sasa ya kina Emmanuel Okwi Mtoa Roho, ipi ni timu bora zaidi Panucci?
Kiukweli Simba sasa mimi sijaiona, naisikia kutoka, siendagi sana viwanjani, lakini inafanya vizuri. Ila kiukweli kabisa timu ambayo ulioitaja ambayo wewe mwenyewe unanitajia, maana mpaka umenisisimua unajua eh? Yeah.
Nimekusisimua.
Yes.
Unashtuka majina unayesikia.
Nashtuka, yes. Yaani ni timu ambayo nadhani uwepo wa wale watu kama ulivyosema kina Madaraka, kina Macho, kina Mapunda, yaani ile kidogo hata sisi ambao tulikuwa tunacheza nao wakawa wanatuboost.
ADB Lunyamila mlikuwa naye wakati fulani.
Kwa hiyo Simba yangu mimi bwana, mimi nitaendelea kusema Simba yangu ile ilikuwa bora tofauti na isipokuwa hii nayo wakijitahidi Kama wanavyofanya wanaweza kufika mbali.
Kuna Simba hii ya katikati hapa alikula mtu tano, Simba akina Haruna Moshi Boban, Felix Mumba Sunzu, Simba akina Emmanuel Okwi pia alikuwepo katika Simba hiyo. Simba hiyo ilikuwa ina watu kama kina marehemu Patrick Mutesa Mafisango, Juma Said Nyoso, Amiri Maftaa, fullback tatu alikuwa anacheza, fullback mbili alikuwa anatembea Simba ile nayo unaikumbuka nadhani bila shaka.
Namba 2 alikuwa Kapombe na wakati huo.
Shomari Kapombe anacheza namba 2, Mwinyi Kazimoto alikuwepo katika ile timu.
Kina Jabu.
Kina Juma Jabu alikuwepo katika ile timu. Yanga nakula wahida thinina thalatha arba khamsa. Ile nayo unaipa nafasi gani katika Simba hizi tatu, ya kwenu ile na hii?
Kiukweli Simba ile mimi naweza kusema ilikuwa yes.
Hivi Boba nimemtaja eh?
Kiukweli Simba ile mimi nasema ilikuwa hainaga tu bahati, lakini ni timu moja ilikuwa nzuri sana yani. Ilikosa bahati ya. Nadhani walienda kutolewa na Alshandi.
Ilikosa Alshandi.
Yes. Hawakuwa na bahati. Ni timu ambayo ilikuwa nzuri kwa ukweli.
Sasa mzigo uko mezani, Said Hamisi Swedi Panucci, Simba anacheza na Al Masry ya mchezaji mwenzako wa zamani maarufu Afrika Hossam Hassan.
Awesome.
Al Masry kama Simba, kila mmoja alishinda goli 4 bila nyumbani kwake katika mechi za kwanza, na tofauti tu Simba alikwenda kushinda na mechi ya pili pia. Lakini Al Masry wakafungwa goli 2-1 kwenye mechi ya marudiano. Ila ukilinganisha katika mizani Gendarmerie Nare ya Djibouti na Green Buffalo ile ya Zambia, unaweza kuona kabisa kwamba Al Masry walikuwa wana washindani wa kiwango cha juu kidogo.
Kuna tofauti.
Ni matarajio gani wewe ulionayo kwa Simba kuelekea mechi dhidi ya Al Masry, mechi gumzo, mechi ambayo hata mimi naisubiri kwa hamu sana?
Ya, mimi cha kwanza mechi itakuwa ngumu. Sio kama sisi tunavyoifikiria kiurahisi rahisi, kwa sababu kama unavyosema rekodi inavyosema jamaa walishinda 4, japokuwa mechi ya pili walifungwa lakini wakawa wameshapita, na sisi tulishinda 4 japokuwa tukaenda kushinda. Lakini angalia timu ambayo tumecheza nayo sisi, sorry, sio sisi, yani timu ambayo tumecheza nayo Simba na timu ambayo imecheza Al Masry, utakuta kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo inabidi Simba wajikaze zaidi, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ni nzuri, na timu, na kama unavyojua Waarabu bwana, wanaojua utamu wa mpira na wanaojua utamu wa mashindano ya Champions League. Kwa hiyo mechi ya kule ambayo wanaenda kuanza ugenini Simba, wanaenda kukutana na mechi moja ngumu, inabidi kiukweli wajitahidi sana. Siwezi kuizungumza mechi ya pili kabla kuizungumzia mechi ya Misri itakayofanyika. Kwa hiyo wajipange kiukweli, mechi itakuwa ngumu tofauti na wao wanavyofikiria, kwa sababu Waarabu watapenda ile mechi waimalize mapema kule.
Sawa,
Sijui umenielewa.
wanaanzia hapa kwetu, mechi ya kwanza inachezwa hapa na ni tarehe 7, wanaanzia hapa wote, Simba na Yanga wanaanzia hapa.
Wanaanzia hapa eh? Basi nilisikia wanaanzia kule. Basi kama tunaanzia hapa sawa, ndo fursa yetu pia kwa timu yetu ya Tanzania hii Simba kujipanga sasa na kuondoka na ushindi mnene kama walivyojitahidi kucheza mechi ya kwanza, ili wakienda kule hata wakifungwa lakini wao wamepata nafasi. Ila mechi ya hapa inabidi kweli wa work hard.
Sawa sawa, Panucci, upande wa pili tuzungumzie na timu ya taifa nako, wakati wewe mnacheza national team na timu ya taifa ya sasa unavyoiona, je, mpira wetu umesogea juu, timu yetu ya taifa imekuwa ama imeshuka?
Mpira umeshuka. Hata FIFA ranking kila siku tunaona, kila siku tunaona mpira umeshuka, na sijajua kwa nini kwa ngazi ya timu ya taifa mpira kila siku unashuka. Nadhani wao wahusika wakuu wataliangalia, lakini kiukweli mpira umeshuka. Tupo chini sana sasa hivi Mahmoud. Kiukweli.
Na mpira umeshuka kwa ujumla, na viwango vya wachezaji mmoja mmoja navyo vipi, tumepanda tumeshuka?
Hiyo nayo inachangia, hiyo nayo inachangia kiukweli, inachangia. Inachangia.
Sawa Nuchi, mimi nadhani baada ya takriban dakika 40 za kuwa na wewe studio hapa tukizungumza kwa muktasari, watazamaji, mashabiki, wapenzi wako, wakati wako unacheza mpira na wapenzi wa mpira kwa jumla wamefurahi kukuona hapa studio, na mimi niseme tu kwamba unakaribishwa mara nyingine tena katika studio za Azam 2.
Nashukuru sana.
Sisi ni soka, Hapa ni nyumbani kwa soka.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tutakwenda mapumziko na nikuje nitakuwa na wachambuzi wangu, tutumie muda uliosalia kujaribu kuyatafakari masuala mbalimbali ya kimichezo kwa mapana marefu.
Karibuni tena katika Sports AM. Mimi Mahamoud Zubeiry ama Bin Zubeiry. Nikiwa katika awamu hii ya pili na wachambuzi wangu watatu Anwari Mkama, Mgaya Kingoba na Muhibu Kanu, tayari kabisa kuingia katika awamu ya pili na ya mwisho ya Sports AM. Jamani, karibuni. Tulikuwa na Panucci Said Sued katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Bila shaka mlikuwa mnamtazama kwenye television zenu huko. Nakumbuka Mgaya Kingoba ni kati ya watu ambao walikuwa wanamkubali sana Nuchi wakati wake anacheza. Ulikuwa unapenda yule mtoto wa Ilala yule, si angeanza yule. Naam, nianze kwa kuwahabarisha machache yaliyojiri katika anga za michezo wiki hii ama usiku wa kuamkia leo. Klabu ya Villarreal ya Hispania imemsimamisha beki wake Ruben Semedo na kumwondoa kwenye orodha ya walipwa mishahara baada ya kufunguliwa mashtaka ya kutaka kuua na kuwekwa rumande bila ruhusa ya dhamana. Beki huyo mwenye umri wa miaka 23 alikamatwa Jumanne kwa kushirikiana na wenzake kwa tuhuma za kumshikilia mtu mmoja kwa kushirikiana na wenzake na kumtishia kumuua kwa bastola. Hizo ni taarifa hizo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Hispania. Lakini wakala wa Semedo Setio Balde aliambia televisheni ya Ureno TSF Jumatano kwamba mteja wake amebambikiwa hiyo kesi. Alhamis, yani juzi, jaji aliagiza Semedo awekwe rumande bila kupewa dhamana kwa mashtaka ya ujambazi na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tukiachana na hiyo, tunakwenda kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup. Hatua ya 16 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi mbili. Mechi ya kwanza, Singida United wanatarajiwa kuikaribisha timu ya Polisi Tanzania uwanja wa Namfua kule Singida saa 10 jioni, na baadaye saa 1 usiku KMC wanamenyana na Azam Football Club uwanja wa Azam Complex Chamazi. Michuano ya Azam Sports Federation itaendelea Jumapili kwa mechi tatu. Yanga Sports Club watakuwa uwanja Majimaji mjini Songea kumenyana na Majimaji kuanzia saa 10 jioni, mechi ambayo itatangulia na mechi kati ya Buselesele na Mtibwa Sugar uwanja wa Nyamagana pale mjini Mwanza kuanzia saa 8 kamili mchana, na saa 1 usiku JKT Tanzania, zamani JKT Ruvu, watamenyana na timu ya Ndanda kutoka kule Mtwara, timu ambayo sasa hivi ina mchezaji anaitwa Mrisho Khalfan Ngassa. Hatua ya 16 bora ya Azam Sports Federation Cup itakamilishwa Jumatatu Februari 26. Kiluvya United ya kocha Yahya Isa watakuwa wenyeji wa Tanzania Prisons uwanja wa Mabatini Mlandizi, na Stendi United watakuwa wenyeji wa Dodoma FC ya kocha Jamhuri Kihwelo uwanja wa Kambarage Shinyanga. Yanga Sports Club waliwasili juzi mjini Dar es Salaam wakitokea Shelisheli ambako wamefuzu kuingia raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuitoa timu ya St. Louis Suns ya kule kwa jumla magoli 2-1 baada ya sare ya 1-1 siku ya Jumatano wakitoka kushinda 1-0 Dar es Salaam. Na leo asubuhi wameondoka kwa ndege kwenda Songea kwa ajili ya mchezo huo, wakisema kwamba wamejiandaa kukabiliana na changamoto zilizopo, ratiba imebanana, lakini watakwenda kupigana kiume, wasonge mbele, waingie robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation. Kumbuka Njombe Mji FC ikiwa katika msimu wake wa kwanza tangu ipande ligi kuu imekuwa timu ya kwanza kwenda robo finali michuano hiyo baada ya kuitoa Mbao ya Mwanza kwa kuifunga kwa penalti 6-5 kufuatia sare ya 1-1 ndani ya dakika 90. Mbao Football Club ni wanafainali wa Azam Sports Federation hawa msimu uliopita wakifungwa na Simba magoli 2-1 Mei 27 mwaka jana uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Na hiyo mwaka huu nao wanaungana na mabingwa Simba kuaga michuano hiyo mapema. Simba wao walitolewa mwezi Novemba tu katika hatua ya 30, katika hatua ya 64 bora wakitolewa na timu ya Green Warriors ya Mwenge inayoshiriki ligi daraja la pili. Imepanda hii timu. Imepanda. Daraja la kwanza.
Yes.
Imetoka la pili imekwenda la kwanza. Naam, basi ndio hivyo. Kwa hiyo wote waliocheza fainali wapo nje ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa sasa tuzungumze, tuhamie kwenye michuano ya ligi daraja la kwanza A Ubelgiji. Nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta jana hakuwepo kabisa hata kwenye benchi wakati KRC Genk ikiibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Antwerp katika mchezo wa ligi daraja la kwanza A Ubelgiji. Ikumbukwe Samatta yupo katika kipindi kigumu akijaribu kupambana na maumivu yake aliyomweka nje tangu mwezi Novemba hadi Januari, na amejaribu kurudi uwanjani mara kadhaa, lakini maumivu yamekuwa yakimrudisha nyuma kidogo, na daktari wake alimwambia wiki iliyopita kwamba maumivu hayataisha mara moja, yatakuwa yakienda na kurudi taratibu. Kwa hiyo jana Kutokana na hali hiyo hakuwepo kabisa hata benchi. Tuendelee kumwombea nahodha wetu waimarike na kurudi uwanjani kisawasawa. Wakati huo huo, beki wakati wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda leo anatarajiwa kuiongoza timu yake Baroka FC katika ligi ya Absa Afrika Kusini dhidi ya Polokwane City, mechi ambayo inafanyika uwanja wa Peter Mokaba saa 10:30 jioni. Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo mmoja wa kiporo unafanyika leo. Armed Forces wanakaribisha Zanaco ya Zambia uwanja wa Independence mjini Bakau kuanzia saa 1:30 usiku. Mechi ya kwanza Zanaco alishinda 3-0 nyumbani na leo wanakwenda kujaribu kuulinda ushindi wasonge mbele. Super Cup Afrika leo, mechi ya kuwania taji la Super Cup ya CAF, ili michuano ya kuunganisha mataji ndio Kiswahili chake fasaha. Unaunganisha mataji, yani unaweka mezani makombe mawili ya kombe la shirikisho Afrika na ligi ya mabingwa Afrika, unachukua Super Cup. Basi leo kuna mechi uwanja Mohamed V mjini Casablanca. Wydad Casablanca, mabingwa ligi ya mabingwa hawa wanakaribisha TP Mazembe ambao ni mabingwa wa kombe la shirikisho. Mazembe katika kabati lao pale mjini Lubumbashi wana mataji matatu ya Super Cup. Waliochukua katika miaka 2010, 11 na 16, huku mwaka 2017 waliikosa. Manake walikuwa mabingwa wa moja kati ya mataji mawili, ama shirikisho ama ligi ya mabingwa, wanakwenda kucheza unalikosa kwa kufungwa na mwenzako, bingwa mwenzako mwingine. Kwa hiyo wao walikosa mara moja katika mara nne walizowania 2017. Wydad wao wamejaribu kuwania mataji haya awali mara mbili na leo wanaingia kwa mara ya tatu. Bahati mbaya katika mara mbili za awali zote mwaka 93 na 2003 hawakufanikiwa kushinda. Lakini leo wanapewa nafasi kubwa sana kuchukua Super Cup ya kwanza, kwa sababu kwanza wanacheza nyumbani, lakini pia wana kikosi bora zaidi kwa sasa barani Afrika. Wachambuzi wangu sasa naomba niwageukie kwa dhati kabisa, nawageukia na niwasabahi kwa mara nyingine. Bwana Anwari Mkama, habari yako? Bwana Mgaya Kingoba, habari yako?
Kumekucha salama.
Bwana Muhibu Kanu, habari yako? Nashukuru sana vijana mna mambo sana, majira mbalamba sana ulimi. Analeta soda anarudi anakukuta huko vile vile, analeta chakula anakukuta huko vile vile, anakuja anakuletea bili huko vile vile, baada ya dakika 6 unaaga kwaheri. Tayari sana. Naam, tuanze na michuano ya Afrika. Nadhani mmesikia kwamba baada ya Simba na Yanga zote kufuzu kuingia raundi ya kwanza, yani sasa hivi ndio zile mbio zinaanza rasmi baada ya ule mchujo. Sasa mbio zinaanza rasmi. Simba wanakwenda kukutana na El Masry ya Misri na Yanga wanakwenda kukutana na Township Rollers ya Botswana. Tuangalie kwanza, tuwajadili aina wapinzani ambao Simba na Yanga wamewapata. Ni wapinzani wa aina gani? Na naanza na wewe Bwana Muhibu Kanu. Ni wapinzani wa aina gani ambao wamewapata Simba na Yanga katika raundi ya kwanza?
Vizuri, labda tuseme kabisa kwamba mimi binafsi naweza nikasema kwamba michuano sana nafikiri ndio inaanza. Ile mara ya kwanza raundi ilikuwa ni kupasha misuli moto. Sasa tunakwenda kwenye michuano rasmi. Ni michuano ambayo sasa hivi wenzetu najua mentality yao ni kuangalia kwenye pesa zaidi kule mbele. Ni ukiangalia timu kama El Masry ni timu ambayo kongwe, imeanzishwa karibu mwaka 1910 huko, ina muda mrefu. Ni timu ambayo inafundishwa na mtu ambaye pia Panucci alikuwa hapa, amezungumza, tumeona hapa ni mkongwe ambaye anaijua vizuri Simba, akiwatoa katika mazingira ambayo wao walitamani wasogee mbele waende kwenye makundi, lakini Simba ikawatoa kwa penalty, ikizungumzia Zamalek miaka 2003 asema Panucci. Kwa hiyo ni michuano ambayo ni mtu anajua kabisa kwamba anakwenda kucheza na timu ya namna gani. Kwa hiyo hata wachezaji wake atawaandaa katika mazingira ambayo wanakuja kufanya vizuri. Ukiangalia mechi aliyocheza, waliotoka kucheza pale nyumbani ni mechi ambayo waliweza kuenda walimaliza mechi wakiwa nyumbani, wakaenda ugenini wakijua kabisa kwamba wanachoenda kukifanya ni nini. Kwa hiyo wenzetu wanabadilisha ile winning mentality kwamba mechi uimalize mapema. Kwa hiyo Simba tunacho washauri wenzetu wawakilishi wetu wa Tanzania ni kwamba lazima wajiandae kama alivyosema Panucci, pia na mimi naunga mkono kwenye hilo kwamba wajiandae vizuri.
Asante Bwana Muhibu Kanu. Mgaya Kingoba, Simba na Yanga wamepata wapinzani wa aina gani katika raundi ya kwanza ya michuano ya Afrika?
Ni wapinzani ambao wanajimudu zaidi kuliko pengine hizi timu mbili ambazo walizitoa za Djibouti na Shelisheli. Sasa tunakwenda kwenye hatua ambayo ni hatua ngumu zaidi, hatua ambayo inahitaji maandalizi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wanakwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwa siku hizi chache zilizobaki kabla ya mechi hizi, Simba na Yanga zinabidi zijipange kuangalia ni aina gani Ya wapinzani wao. Kama nilivyosema, ni timu ambazo zina uzoefu mkubwa, zimeanzishwa muda mrefu, zimeshiriki michuano hii kwa muda mrefu pia. Kwa hiyo zina uzoefu katika michuano ya Afrika. Na Yanga na Simba pia sio timu za kubeza kama tulivyosema, rekodi zao zinajulikana pia kwenye michuano ya Afrika, lakini wenzetu wana vitu ambavyo wanatuzidi. Tumesikia kama alivyosema Panucci hapa, uzoefu wa hizi timu kwa mfano za Kiarabu kwenye michuano hii ya Afrika ni mkubwa sana. Kwa hiyo Simba inapokwenda Cairo au inapokwenda kucheza Misri, mji wote ule, lazima ijue kwamba inacheza na timu ambazo zina uzoefu katika michuano ya Afrika, zina rasilimali watu, zina rasilimali fedha za kutosha, zimewekeza kwa kutosha kwenye michuano hii, zikijua zinahitaji nini. Kwa hiyo hiyo pia itakwenda kwa Yanga. Botswana hii Township Rollers sio timu ya kubeza, timu ambayo imekuwa na uzoefu wa muda mrefu kwenye michuano ya Afrika. Ni timu ambayo kwenye nchi yao ni timu ambayo inaheshimika, imechukua mataji mengi pale kwao. Kwa hiyo ni timu ambayo inashiriki michuano hii sio kwa kubahatisha, na haishangazi kwamba imeitoa kigogo cha Afrika El Merreikh ya Sudani, ambayo katika miaka karibuni imekuwa ikifika hatua za mbele zaidi mpaka fainali, mpaka nusu fainali kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo Yanga na Simba zijipange kama kweli zinahitaji kuondoka kwenye hatua hii ambayo iliwepo ili zisogee mbele hatua nyingine zaidi.
Anwari Mkama, mechi hizi Simba na Yanga kuanzia nyumbani ina nafasi gani katika kutengeneza matokeo ya jumla?
Naam. Nafasi ni kwa sababu unapoanzia nyumbani lazima uue mchezo mapema, na hiyo limekuwa shida kwa timu zetu za Tanzania kumaliza mchezo mapema. Simba walifanya vizuri kwa sababu timu inatoka Djibouti, tunafahamu kiwango cha Djibouti. Yanga haikufanya vizuri kwa St. Louis, na tumeona walifunga goli moja na kule St. Louis ni kama pia walipotea. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kuanza nyumbani kumaliza mchezo mapema, lakini kitu ambacho nachokiona ni kwamba kwanza, kitu ambacho kinachokufurahisha ni kwamba hizi timu zote mbili hazina rekodi za kuzidi timu za Tanzania kwenye michuano ya CAF. Yaani timu za Tanzania zipo juu kuliko hizi timu kwenye records. Kwa sababu ukianza na Township Rollers hawajawahi kufika hata hatua ya makundi ya klabu bingwa wala kombe la shirikisho. Kwa hiyo ina maana Yanga ipo juu kwa sababu Yanga isha kucheza kombe la hatua ya makundi ya klabu bingwa. Ukienda kwa Simba, Simba wamefika mpaka finali ya 93. Hawa timu hii ya Al Masry hawajawahi kufika hata hatua ya finali, wameishia hatua nusu finali. Kwa hiyo kwa records ni kwamba timu za Tanzania zipo juu, lakini kwa viwango sasa, na hapo ndo kuna shida. Kwa sababu ukiangalia Al Masry, nilizungumza mapema, imeenda kuitoa timu ngumu sana Green Buffalo ya Zambia, wakati timu ya Township Rollers wameenda kuitoa timu ngumu sana ya El Merreikh. Yanga wakicheza na St. Louis, timu ambayo iko chini, Simba wakicheza na Gendarmerie, timu ambayo iko chini. Kwa hiyo nachoangalia mimi ni kwamba lazima hivi sasa makocha wa timu zote, benchi la ufundi, kuna watu wanaitwa mascout wanaenda kuchungulia hizi timu zinachezaje. Lazima wazisome vizuri kwa sababu lazima mchezo uishi mapema kabisa. Kitu ambacho pia ni cha hatari kwa Township Rollers, kwa Yanga ni timu ambayo inatafuta goli ugenini, haiogopi, yani inaenda kushambulia. Tumeona El Merreikh kule Sudan walikuwa wa kwanza kupata goli kule, ndo El Merreikh wakaja kupata magoli mawili. Al Masry nao wana wachezaji mahiri sana, Banse mchezaji amecheza mpaka ligi ya Ujerumani, yuko pale Kojo ambaye ni mtu wa Burkina Faso. Sasa unaona kabisa kwamba si mechi za kubeza, ni lazima tuzisome timu mapema na tumalize mchezo mapema, lakini marudiano itakuwa ni shughuli. Tunashukuru sasa hivi CAF wameleta mfumo mpya wa marefari. Tulikuwa tunasema sana marefa wa nje. Nakumbuka hata ile mechi ya 2003 kina waliocheza kina Said Sued hapa. Watu wanasema mbona tunaonewa hapa, mbona macho alitakiwa aende, mbona DB alikuwa anatakiwa aende, amezuiwa refa polisi filimbi. Lakini sasa hivi marefa wanalipwa na CAF, hawalipwi tena na mashirikisho ya soka. Kwa hiyo hakuna cha kulalamika kwenye swala la waamuzi, lakini tuombe tu wazisome vizuri na michezo iishe mapema Dar es Salaam.
Asante sana Mwalimu Muhibu Kanu. Ukitazama ratiba kwa mfano ya Simba, kama utaona Februari 20, Februari 20 Simba ndo alicheza na Gendarmerie Nare. Lakini Februari 26 Simba watacheza na Mbao hapa Dar es Salaam. Machi 4 Simba watacheza na Stand United. Siku tatu baadaye Machi 7 watacheza na El Masry. Tukitoka hapo upande wa Yanga, baada ya kucheza na St. Louis Februari 20, wanarudi uwanjani kesho Februari 25 kucheza na Majimaji ya Songea. Na Februari 28 wanakwenda Mtwara kucheza na Ndanda. Machi 3 wanakwenda Mwanungu, Morogoro Jamhuri kucheza na Mtibwa Sugar, na siku tatu baadaye wanarudi Dar es Salaam Machi 6 kucheza na Township Rollers. Hizi ratiba zinazipa nafasi Simba na Yanga kupata wasaa wa kutosha wa kujiandaa kwa ajili ya mechi hizi ngumu za raundi ya kwanza ya michuano ya Afrika, Mwalimu Muhibu?
Labda niseme nizungumze kama mwalimu kwamba moja ya kila mechi ina approach yake na tushajua kila, kwa mfano Simba na Yanga wanajua wanacheza na nani, na moja ya sehemu za mazoezi ni hizi, kwa sababu hata kama tukisema zisishiriki ligi ziende kwenye mazoezi, lazima mwalimu anahitaji kuona kile alichokifundisha, ile plani yake, je, inafanya kazi vizuri? Sasa utaiangalia sehemu gani kwenye ligi huko ambayo tunacheza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona bado ratiba, nimeona hata mimi malalamiko ni mengi, ratiba ngumu, ratiba ni ngumu, lakini kwangu mimi sijaona sehemu ambayo inawekwa gumu, kwa sababu hata wapinzani wetu wenyewe wanaendelea na ligi, hakuna mtu ambaye anapumzika kwenye ligi yake kwamba apewe muda kwenda kushiriki kupumzika moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naona ni kurahisisha tu. Kwa mfano Yanga leo imeondoka na ndege kwenda Songea, imefika Songea inapumzika, itacheza mechi yake pale, ikitoka pale kwenda Mtwara ni jirani pale karibu kilomita 500 kwa basi tu kutoka Songea mjini kwenda Mtwara.
Kilomita 500 ni mwendo masaa mangapi?
Kilomita 500 kupitia Namtumbo Tunduru
Ni mwendo masaa mangapi kwa gari kwa huko? Ni mwendo salama wa spidi 50 zinazotakiwa.
Yaani Dar es Salaam Songea?
Kutoka Songea kwenda Mtwara
Songea kwenda Tunduru.
Songea Mtwara. Songea Mtwara ni saa 6
Masaa 6 mpaka 7.
masaa 6 tu kwenye basi.
Yeah. Kwa hiyo kutoka Songea kwenda Mtwara. Baada ya pale wanarudi Dar es Salaam, wanakwenda Morogoro. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwamba tuweke akili za timu zetu waweke kabisa kwenye kujiandaa na mechi zile wa
Asante Mwalimu Muhibu Kanu. Mgaya Kingoba, kwa mtazamo wako, ratiba iliyozibana hizi timu kimataifa, tumemsikia Said Sued Panucci anatuambia kabla ya kucheza na timu ya Zamalek walikaa kambini takriban wiki 2 Zanzibar kujiandaa na mechi zile ya Zamalek. Labda tuangalie hili
Kama ukiangalia kwa wakati huo wakina Swedi labda kulikuwa na sababu na mazingira pia yalikuwa yanaruhusu, lakini pia mimi naiona kwa sasa kwamba kuna faida pia kucheza hizi mechi kuliko kuiondoa timu wiki mbili ijiandae kwa mechi moja ambayo hiyo ya Afrika, kwa sababu mwalimu anaangalia aina ya timu ambayo anataka kwenda kupambana nayo, lakini kwa mfano kwenda kucheza na Majimaji inakusaidia, kuna makosa ambayo timu inayafanya inakusaidia wewe kubadilika. Unaenda kucheza na Mtibwa inakusaidia wewe kubadilika, lakini ukisema kwamba tuziondoe hizi timu zisishiriki zikae wiki mbili, mimi naona kuna athari zake, na kama alivyosema kocha Muhibu, wenzetu pia wanaendelea na ligi. Nimeangalia hapa ratiba ya Township Rollers wanacheza tarehe 26 ambayo itakuwa Jumatatu, siku moja baada ya Yanga ambaye huku naye anacheza na Majimaji, pengine kuna mechi nyingine zinafuata pale. Kwa hiyo mimi naona bado ni muhimu hizi timu ziendelee kucheza kuliko kuziacha, kuziondoa, kusema kwamba jikite kuangalia mechi moja hiyo ya Afrika ambayo inakuja. Kuna hasara zake, mimi naangalia kitu.
Asante sana Mgaya Kingoba. Anwari Mkama, Yanga ni timu yenye inayokabiliwa na majeruhi wengi sana na karibu kila baada ya mechi idadi imekuwa ikiongezeka. Je, katika mechi hizi tatu ambazo watacheza kabla ya kukutana na Township Rollers, tutarajie nini?
Zuberi na wapenzi wa Yanga, hali ni ngumu. Hali ni ngumu kwa sababu unajua una mechi tatu. Una mechi ya kombe la FA na unajua Yanga inategemea sana kombe la FA kuliko wakati wowote hivi sasa, kwa sababu ndio nafasi ambayo inawezekana inaonekana ikawa ni rahisi zaidi ya wenyewe kushiriki michezo ya kimataifa baadaye. Huko tunajua bado napo hali ni hali, wanakutana na wapinzani wao wa jadi. Kwa hiyo hizi ni mechi ngumu sana, na Yanga hakuna dalili ya watu kupona haraka. Donald Ngoma bado hatujaelewa, Tabani Kamusoko uzito tunaambiwa umeongezeka, Mkomola bado si mchezaji ambao unaweza ukasema kwamba huyu aingie wa kucheza na Township Rollers.
Wewe kumsahau kabisa
Tunawafahamu Botswana ni watu wenye nguvu, wamemchukua kiungo wa Uganda Ivan. Ivan tunamfahamu ni mtu wa shughuli pevu. Kwa hiyo unapata picha ni kwamba Yanga wana shughuli pevu, na hii ni kosa la usajili. Unajua unapokuwa Simba na Yanga na Azam, hizi klabu kubwa, pengine tuseme labda na Singida wanakuja sasa hivi, lazima uwe na kikosi kipana, kikosi ambacho inabidi kuna wachezaji wengine unawapumzisha, unacheza wengine. Kwa hiyo ukiangalia Yanga, namfikiria mtu kama Saidi yule winga yule, acha makapu, kuna Saidi mwingine wa Yanga na
Bakari.
Said Musa.
Saidi Musa, unamfikiria kama Juma Abdul, pengine sasa ndo anaanza wataweza kutumika hivi sasa ili angalau kutoa uchovu wao wengine, na baadaye nao watatumika ili kuwafanya wawe active katika mechi ya Township Rollers. Lakini kusema kweli Yanga majeruhi itakuwa ni kikwazo kikubwa sana kwao. Sifikiri kwamba watafanya vibaya, lakini itakuwa ni changamoto sana wao. Yaani George Lwandamina ataumiza sana kichwa katika hilo.
Naam, kwa ujumla wachambuzi wangu, tujiondoe kwenye nafasi zetu kama Watanzania, tusimame kama wachambuzi wa Afrika. Tuziweke katika mizani timu zinazokwenda kucheza wiki ijayo, Simba versus El Masry, Yanga versus Township Rollers. Nani anastahili kusonga mbele? Nianze na wewe Muhibu Kanu wa siku zote.
Mimi nafikiri
Tujiondoe kwenye Utanzania, tusimame kama wachambuzi wa Afrika.
yeah, binafsi mimi na kama mimi nimejiondoa mazima kabisa kama sema Tanzania, sijui timu za Tanzania ziko vipi, lakini nazungumzia mpira sana. Nimepewa hapo Al Masry na nimepewa na Simba Sports Club kwamba hii ni biashara, ni kuna pesa mbele tunaenda kuzigombania. Wenzetu kidogo wametuzidi mbele katika yale ile tunaita tuiteje vision. Wametuzidi. Unapoona wenzetu plan kuendea zile pesa, zile speed zinakuwa tofauti. Wenzetu wanajua kabisa sasa hivi kila kitu wanachokifanya, wana timu marketing wanajua anaenda kutengeneza nini, finance department wanaumiza vichwa wafanye nini. Hapo kila mtu yuko busy kuangalia namna gani wataenda kwenye robo final. Kwa hiyo hii ndio kitu tunashindana kati ya sisi na wao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Watanzania si hata kama tutaqualify kwenda kwenye hatua ile, ni achievement kubwa sana, lakini wenzetu kusema ukweli wako mbele. Ukiangalia sponsors wao wote wanataka kuisupport timu katika kipindi hiki. Wafanye nini waende kule kwenye malengo. Usajili wao ukiangalia, umezungumza mtu kama Ahmed Goma ni midfield mfano nani wa kwao pale nani Misri. Ukiangalia mchele kama wewe na Aristide, ni wamesajili watu kwa pesa nyingi, a lot of money. Ni usajili ambao Tanzania tunasema ni kufuru, lakini wenzetu wanaseleta kwa sababu kuna sehemu amelenga. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa na
Muhibu Kanu, tujaribu kusummarize kidogo kwa kutuambia tu kifupi kwamba ni timu ipi ni bora ipi ifuzu kati ya Yanga na Township Rollers na kati ya Simba na El Masry. Zipi labda zinastahili kufuzu?
Kwenye mpira sasa Bin Zubeiry inakuwa ngumu kusema itapita Yanga kwa sababu mpira ni mchezo ambao pia una matokeo ya kusikitisha. Unaweza kaenda na timu nzuri ukashangaa tulikuwa tunasema itatolewa ikafanya vizuri zaidi.
Hayo yanawezekana. Asante sana Muhibu Kanu. Mgaya Kigogo, baadaye nimemsikia Muhibu Kanu. Sasa tunasema tunajiondoa katika uchambuzi wa Kitanzania, tunasema kama wachambuzi wa Afrika, tunaziweka katika mizani zile timu kwa ubora wao, investments na kila kitu, tunaona nani anapewa nafasi kubwa.
Kwa ubora Mahmudu liko wazi na kwa viwango kwamba wenzetu wametuzidi hizo timu mbili hizo. Lakini kama alisema Muhibu, mpira ni mchezo wa mpira wa soka, mpira wa miguu ni mchezo wa kikatili wakati fulani na matokeo ya kushangaza, lakini bado nafasi ya timu zetu kufanya vizuri haiondoi kweli kwamba zitakuwa na wakati mgumu sana kupambana, lakini ninaona kama zimejiandaa na zilijua kwamba zinaingia kwenye mashindano haya na yasitegemee kwamba yatakuwa ya mteremko. Ni mashindano ambayo yanahitaji uwekezaji mkubwa na yanahitaji ujipange ili kuenda hatua moja au nyingine. Kwa hiyo naamini kwenye matokeo uwanjani yanaweza yakatushangaza, lakini pia kwa timu iliyojiandaa na timu iliyokuwa na uwekezaji mzuri haioni shida kuingia pale ikiwa tayari ina matokeo yake kwamba sisi tunakwenda kushinda.
Anwari Mkama, unaamini jitihada hazishindi uwezo?
Jitihada zinashinda uwezo kwa sababu mfano tumeona Simba na Zamalek. Unajua Zamalek wakati ule Misri ndio wako kwenye form. Misri ile akina Abutrika, akina Barakat wanafanya vizuri michuano ya Afrika, Hossam Hassan, Kipara na kaka wake Ahmed Hassan, unaona?
Na Ahmed Hassan pia alikuwepo.
Lakini Simba wakapenya na ilikuwa ni jitihada. Na ile Simba wakati ule ilikuwa watu wa kazi, ukimwangalia Christopher marehemu, ukimwangalia yani ni Simba alikuwa anafanana Said Sued, Simba wanafanana, yani wanapambana. Na Simba sasa hivi kusema kweli mimi nahisi kama inaweza ikatupeleka kule. Nikiangalia Al Masry nimewaona na Green Buffalo, lakini pia Simba sasa hivi kwanza kuna wachezaji ambao wanapambana Simba sasa hivi, japo kuna wengine kule wako nyuma, lakini watu wanapambana. Alafu Simba sasa hivi ina morali hata wa mashabiki na uongozi. Yaani kuna kitu ambacho Simba kipo na kitu ambacho kinanipa mimi matumaini kwamba Simba inaweza ikaleta kitu. Unakumbuka Setif ya Algeria? Kwa hiyo alipiga bonge la goli kule Simba. Simba kwanza ujue Simba ni Simba, lazima tukubaliane. Simba ni Simba inapokuja swala la michezo ya kimataifa. Kwa hiyo mimi Simba nawapa nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Yanga upande wa pili nikija, Yanga imejeruhiwa tu. Yanga imejeruhiwa na majeruhi. Lakini Yanga ilikuwa na nafasi kubwa sana kuondoa Botswana. Lakini kinachoigharimu Yanga ni majeruhi. Unapoangalia mechi ya St. Louis siku ile, hauoni mchezaji wa mwisho ni nani. Kwa hiyo mimi Yanga naweza nikaipa 60-40. Yaani Yanga wana 40 na kuiondoa timu. Na sio kwamba ya
Kwa pamoja na majeruhi yote ambayo Yanga imeyapata bado nawapa 60.
40.
We lazima utakuwa Yanga mzuri sana.
Nimewapa 40 vizuri. Nimewapa 40. Nimeomba nikusahihishe. Nimewapa 40.
Unajikosha.
60 nimewapa Township.
Sawa sawa. Naam. Baada ya kutazama michuano ya Afrika, nafasi za wawakilishi wetu Simba na Yanga kuelekea mechi zao zijazo za raundi ya kwanza, na sasa tunahama tunakwenda kwenye ziara ya FIFA hapa nchini Tanzania. Rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA, Gianni Infantino, alikuwa hapa nchini kwa siku tatu tangu juzi na ameondoka tangu majuzi, ameondoka juzi jioni. Ziara ya kuanzia tarehe 21 Mpaka 23 ambao ni jana, sivyo? Ameondoka, na kabla ya kuondoka alikutana mpaka na Waziri Mkuu Dr. Kassim Majaliwa pale ofisini kwa Waziri Mkuu Magogoni, Dar es Salaam, maeneo ya Ikulu pale, wakazungumza na akamwachia ahadi nzuri sana, ahadi ya kuja kuwekeza Tanzania katika miundo mbinu, na akasema uwekezaji huo utanufaisha mikoa 9 ikiwemo Dar es Salaam. Hakuweka wazi ni sekta ipi ya miundo mbinu, lakini fikra zetu zimetupeleka kwenye viwanja. Zaidi ya hapo kuna FIFA seminar ilifanyika, wahariri wetu wa michezo walikwenda wakafanya majadiliano, mazungumzo na viongozi wa FIFA kama ilivyokuwa, lakini nadhani hapa kama lipo linalofaa kujadiliwa ni ahadi za FIFA kwa Tanzania. Mgaya Kingoba, umemsikia rais kiongozi mkubwa kabisa wa ndio mwenye mpira wake anakuambia tutakuja kuwekeza sisi hapa. Mtu mkubwa amezungumza mbele ya vyombo vya habari, ni ahadi hiyo tayari ipo. Umeipokeaje hiyo ahadi na ni nini matarajio yako kwenye ahadi hiyo?
Moja ni ahadi nzuri kwa sababu moja ya kitu muhimu katika maendeleo ya mpira wa miguu ni uwekezaji, na uwekezaji hasa kwenye viwanja. Kwa kama rais wa FIFA ameahidi kuja kuwekeza kwenye viwanja, maana yake ni kwamba atasaidia katika hatua mojawapo katika kukuza mpira wetu wa miguu nchini Tanzania. Ni jambo ambalo si wote tunakubaliana kwamba kumekuwa na matatizo makubwa katika uwekezaji na hasa katika viwanja. Na kumbuka kama wiki moja iliyopita tulijadili hapa jinsi uvamizi wa viwanja vya michezo ulivyokuwa mkubwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini sasa hivi kama uwekezaji huu utafanikiwa, maana yake kwamba tutakuwa na maeneo mengi zaidi ambayo yatapatikana kwa ajili ya vijana wetu kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo hii itasaidia kwanza kwenye kuboresha na viwanja hivi. Usisahau pia kwenye ligi yetu kuu ya Tanzania pia kuna baadhi ya viwanja vimekuwa vikipigiwa kelele kwamba haviko katika hali nzuri kuweza kuchezea kwenye ligi kubwa kama ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye uwekezaji huu na kwa kuwa ni mikoa mingi na itafaidika 9, ni kwamba tutakuwa tumepiga hatua moja kubwa mbele katika kuwa na viwanja vizuri ambavyo vinatuhakikishia kwamba tutakuwa na eneo zuri sana la kuchezea, na hii itasaidia katika kukuza kiwango chetu cha uchezaji. Kwa sababu mchezaji anayeandaliwa kwenye mazingira ambayo yapo mazuri, maana yake uwezo wake wa kucheza huko mbele ya safari utakuwa mkubwa zaidi kuliko yule ambaye tunamuibua tu kutoka mahali ambako miundombinu sio rafiki kwake kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu.
Anwari Mkama, ziara ya FIFA umemsikia Gianni Infantino akiwa ameongozana na Ahmad anatoa ahadi hiyo na vitu vingine. Kwako wewe unalipi kwa kuzungumzia juu ya ziara hii ya rais wa FIFA?
Imekuwa nzuri na ahadi hii ya mikoa 9 si ahadi ndogo. Mimi nadhani TFF hivi sasa Karia inabidi ifuatilie. Lakini kitu kizuri ambacho FIFA kipo na hivi sasa wanachokifanyia ni swala la uwazi na kupiga vita rushwa. Vitendo ambavyo kusema kweli, unajua Infantino anaendana sana na Karia. Yaani Infantino ameishi katika mazingira ambayo kiongozi wake wa juu alikuwa anatuhumiwa na ufisadi, nazungumzia Michel Platini. Lakini pia Karia tunafahamu na UEFA, wakati ule UEFA pia ni Michel Platini.
UEFA akiwa routine, okay.
Na pia ukiangalia hata TFF, Karia naye ameishi katika mazingira ambayo anatuhumiwa kiongozi wake wa juu na hayo maswala. Kwa hiyo mimi nadhani watu ambao wanaelewana, lakini pia swala kubwa zaidi amezungumzia ni rushwa na kuendeleza soka la wanawake. Ni kitu cha msingi. Idadi ya wanawake wanazidi kuongezeka, wanawake walisaulia katika mpira na kuna biashara kubwa sana katika soka la wanawake. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara kubwa sana na ni ziara ambayo imeacha funzo kubwa sana kwetu na imetutangaza. Nilikuwa naangalia Bin Zubeiry mitandao mbalimbali dunia nzima, ilikuwa ni Tanzania tu, Tanzania, Tanzania. Kwa hiyo ni ziara kubwa sana ilikuwa.
Asante sana Muhibu Kanu, mwalimu wa mpira. Rais Gianni Infantino alikuwepo, nami nilikwenda kumsabahi. Wewe kwako umepata nini katika hii ziara?
Labda kwanza ni kitu ambacho kwangu mimi kimeonyesha dunia na hata si wenyewe. Nchi kama ukitaka kuendelea kwenye mpira lazima uone serikali inaweka miguu yake. Nimefurahi kuona waziri wa michezo yuko pale, BMT ipo, anaona watu wengine wako pale. Kwa hiyo kwangu mimi ni sifa kwetu Tanzania, naamini kabisa hata wenyewe wameona kabisa kwamba sasa Tanzania tumeamka. Nchi nyingine serikali inajitenga, TFF kwake, lakini unaona umoja wetu pale, Mwakyembe anaongea, waziri mkuu amemwita mpaka Ikulu, ameondoka hata akijua kabisa Tanzania sasa wako serious, nataka kuendeleza mpira kweli kweli. Bin Zubeiry.
Asante sana Muhibu Kanu. Naam. Namna hiyo ziara ya FIFA matarajio ni makubwa sana. Hadi ya kuja kuwekeza Tanzania inatufanya tukae mkao wa kula tukusubiri kuona ni kipi na cha aina gani kitaletwa na FIFA. Nimalizie na hivi, jana draw ya UEFA Europa League ya hatua 16 bora imepangwa na Arsenal imepelekwa kwa kwenda kumenyana na timu ya AC Milan ya Gennaro Gattuso, mkongwe huyu.
Hapa nitampa nafasi moja tu ya upendeleo Bwana Mgaya Kingoba atuambie Arsenal inakabiliwa na mechi ya aina gani katika draw hii ya Europa League ya 16 bora, na baada ya hapo tutainua virago vyetu hapa kuondoka studio. Mgaya.
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini kwa rekodi mara mwisho Arsenal walipokutana na AC Milan ilikuwa kwenye ligi ya mabingwa ya Ulaya, na bahati mbaya Arsenal walifungwa mechi ya kwanza bao 4-0, kwake akashinda bao 3-0.
3.
Kwa hiyo akawa ametoka kwa tofauti ya bao moja. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi bado Arsenal haijafanya pia vizuri. Ukiangalia mechi ya mwisho na hawa waliocheza nao ya Sweden, hii haikuwa mechi nzuri sana, na marudiano ndio maana uliona matokeo hayakuwa mazuri, walifungwa nyumbani kwake.
Sweden.
Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa kali kwa timu zote mbili, lakini pia uzoefu pengine utasaidia kwenye hiyo timu.
Asante sana Mgaya Kingoba. Kesho nayo ni siku utakuwa na fursa na wasaa mpana zaidi wa kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo kwa juma zima hili leo, pamoja na mengine ambayo leo tumekosa nafasi ya kutosha ya kuweza kuyajadili. Mimi ni Mahmud Ramadhani Zuberi Alwatan Bin Zubeiry, nilikuwa na wenzangu Anwari Mkama, Mgaya Kingoba na Muhibu Kanu katika mwendo wa saa 1:30 ya Sports AM ambayo ilifunguliwa na nusu saa ya kwanza tulikuwa na kibeki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Saidi Hamisi Sued, wenzake akiitwa Panucci. Na sasa ndio tunakamilisha safari yetu hiyo. Ni kuage kwa leo, ni kuambia kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa ndani ya Azam Sports 2, ikiwemo kipindi cha magazeti. Kwa sasa nakwambia kwaheri.